Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 5 ya simulizi nzuri, simulizi ya utamu wa jirani. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu. Songa nami katika mwendelezo huu wa sehemu hii ya 5, mwanzo hadi mwisho, na hapa ndipo tulipoishia. Nilijisemea moyoni, huyu hakika lazima afe, maana nilikuwa na upwilu wa muda mrefu na sikutaka kuonekana zoba. Ndipo mtoto alikuwa analiguu kweli, shepu yake sasa ni balaa. Nikajikuta nimemtupa kitandani, nami nilianza kumpapasa kwa bashasha zote, tena na ustadi mkubwa, tena taratibu, kwani ndani ya moyo wangu nilijisemea, ili niheshimike ni lazima nimsugue, tena nimsugue kweli kweli. Basi sikuwa na iana. Kitanda kikachukua nafasi yake kwa manjonjo kama Ronaldo, naye kiuno kilikuwa kinapiga chenga kama Messi. Hapo ndipo alipokuwa akinimaliza kabisa, pale tu nilipomwandaa vyema akaja juu yangu. Utamu nilikuwa naupata, hakika hauna mfano. Na nilipoona beki zangu zinataka kuzidiwa, ndipo nikaamua kupiga counter attack, yani mipira mirefu, kwa kumgeuza na kumweka style ya chume matembele. Aise, hapo ndipo alipoomba po. Zilisikika kelele kali, miguno tu ya ajabu, kilio kisichoisha, huku akizidi kuchezesha lile shepo lake alilobarikiwa na Maulana. Hapo ndo nilikuwa nazidiwa, kwani mkia wake hapana, hakika alikuwa amebarikiwa sana. Hatimaye tukatoka 3-2. Nilishinda, lakini nikiwa hoi tena sana. Jasho lilinimwagika hakika, kama nilikuwa nakimbiza mwenge. Na tulipomaliza ndipo Feti aliponiambia, aisee Roja, mbona na balaa namna hii? Yaani, asante, umenipeleka puta kama gari bovu. Nikacheka sana huku nikisema, he, kweli? Nilijiuliza, nimemuweza? Maana baada ya yale maneno nilimwona amejitupa kitandani akiwa hajitambui, wala hakuwa na wazo la kwenda kuoga. Ndipo nikawa nawaza nikisema, niende nje nikaoge, na jinsi nilivyokuwa nimetoka jasho jingi, si watajua ya kuwa nilikuwa kwenye shughuli nzito tena ya balaa. Lakini nilipiga moyo konde, nikasema siogopi, hapa ni kwangu. Nikatoka huku nikiwa kama nanyata, na nilipofika nje, bahati nzuri hakukuwa na mtu, hivyo nikajimwagia fasta maji na kuingia chumbani. Kwangu. Kimbembe kikawa kwa Feti kwenda kuoga, kwani alikuwa akionekana fika kuwa amechoka, tena amechoka barabara, kwani alikuwa ametoka kwenye kisima cha burudani. Hususa kutokana na uchovu mkubwa aliyokuwa akionekana kuwa nao, basi alikuwa hakika amechoka sana. Ndipo nikachukua beseni langu kubwa, tena kubwa kabisa, na ndoo ya maji, kisha nikamwamsha huku akiwa kwenye lepe zito la usingizi lililosababishwa na penzi langu la asali. Hatimaye aliamka baada ya kumwagia maji usoni, na kisha nikamwambia aingie kwenye lile beseni ili nipate kumwogesha. Mimi jamani, nitatosha humu kweli? Feti alisema huku akiwa anatoa ule mtandio wake. Alipomalizia kuutoa, aise, pindi tu nilipoona kile kitumbua chake kilichonenepa na kushiba barabara, ndipo 4G ghafla ikasoma. Nikawa nimekaa kwenye sofa huku nikichota maji kwenye ndoo na kumwagia. Alijisikia raha sana, akawa kama mtoto kwenye lile beseni akiwa anapiga piga maji. Ndipo alipofunguka na kuniambia, Roja, wacha nikwambie ukweli. Hakika nimetokea kukupenda sana na najikuta nikiwa na wewe basi nakuwa na amani sana moyoni. Toka siku nimekuwa hapa, sijui utaweza kunipa nafasi zaidi ya mimi kuwa wako wa milele. Hakika niliguna, kwani sikutarajia kama ingekuwa kirahisi vile. Ndipo nikamwambia, ni mapema sana kusema hayo, wacha kwanza akili itulie, zeni tutajua ni nini cha kufanya. Ndipo zikapita siku kadhaa. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka kwenye mishe zangu usiku, kisha nikakutana na Winnie ambaye sikuonana naye toka siku ile. Ndipo nikamsikia akisema, hivi wewe huyo mwanamke umo ndani, hivi unamfanya msukule wako au ndo ushatumia fursa ya kumsaidia hivyo unamfanya demu wako? Maana siku zinaenda haonekani kuondoka. Winnie alizungumza tena akionekana kama anazungumza kwa udaku mkubwa. Ndipo nikamwambia, Winnie, tafadhali tuheshimiane na sio maneno mazuri ya kumwambia mtu kama yule. Nini bwana, nenda zako, watu tusiongee ukweli, haiwezekani. Leo siku ya ngapi? Jamani, jamani, tafadhali Winnie, yaishe. Ndipo nikaona niondoke zangu. Nikaendelea na shughuli zangu, na baada ya muda nikawa naenda zangu kuoga. Na nilipofika bafuni kwa ajili ya kuoga, na nilipotoa taulo langu na kuliweka pale mlangoni, ndipo nikaanza kuoga. Lakini mara baada ya kumaliza kuoga, nilipotaka kuchukua taulo langu sikuliona. Nilitafuta sana, lakini sikufanikiwa kulipata. Nikajaribu kuita, huenda kuna mtu angeweza kusikia sauti yangu na hivyo angeweza kuja kuniangalizia, penginepo lilidondoka kwa chini na hivyo aniokotee ili nijistiri. Lakini kukawa kimya, kimya kikuu. Ndipo nikaamua kutoka nje na kuangalia pale kwenye ngazi, huenda lilidondoka, kwani sikusikia mtu yoyote aliitikia. Na pindi nilipokuwa nikitoka, basi nilisogeza lile shuka nikiwa uchi wa mnyama, huku gobole langu likiyumbayumba kwenye mapaja yangu. Ghafla nikasikia kicheko kikubwa, na nilipotazama kwa mbele alikuwa ni Winnie akiwa amelishikilia lile taulo langu. Nikajizuia kwa mbele tena kwa kupitia mikono, na nikakimbia moja kwa moja ndani ya kile choo. Dada Winnie, usinifanyie hivyo tafadhali, naomba hilo taulo. Nilimsikia akicheka sana. Sasa nitakupa, maana nilichokitaka tayari nimeridhika. Haiwezekani wewe unione alafu mimi nisikuone. Ila umejaliwa kama umechanjiwa. Nilimsikia Winnie aliongea huku nikiona taulo langu likiwa limerushwa kwa juu.
Ila moyoni niliapa lazima nitamkomesha, maana haiwezekani kunifanyia mimi kitu kama kile. Nilitoka nikiwa nimefura, yani nimenuna mno tena sana, na kuingia chumbani kwangu. Nilipofika tu pale mlangoni, nikapokelewa na Feti kwa kukalishwa chini, yani kwenye sofa. Akaja kwa juu akiwa amevaa kanga moja. Nikajua leo ndiyo leo, huenda nataka kupewa vitu vipya kabisa. Nikiwa katika maandalizi makubwa ya chakula cha usiku, mimi na Feti, ndipo nikamwambia, kuanzia sasa hapa ni kwako. Hakika nimeridhia kabisa, maana sio kwa utamu huu unaonipatia. Hakika wewe kwako nimefika. Nikasikia mtu akiwa anagonga tena kwa nguvu. Nilishtuka tena sana, kwani sikuwa naelewa na ulikuwa kama ugomvi. Hivyo nikaona nitoke na kuangalia ili niweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Utamu wa Jirani. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi na simulizi zetu mbalimbali. Asante na kwaheri.